Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa Shutikali TV, karibu katika uchambuzi wa habari magazetini. Utakuwa nami Veronica Godfrey nikikuletea habari motomoto zilizoweza kujiri leo siku ya tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2017. Na magazeti niliyokuwepo nayo mezani kwangu ni Bingwa, Mwanaspoti na Habari Leo. Na moja kwa moja naanza na gazeti la Bingwa, habari kuu ikisema huyu ndo mwenye hadhi ya Yanga. Ni fundi wa Lesotho mwenye mbavu za umbwa, mkali wa mashuti, chenga aliyewatesa kinoma Mzamiru Banda na Himid Mao. Habari nyingine inasema mlisi wa Msuva apatikana Jangwani. Tuangazie tena habari nyingine, hii inasema Omoge awatoa nishai Simba, awaambia Mayanja haondoki Msimbazi. Pia kuna habari ya kitaifa hapa inasema Lukaku humwambii kitu kwa Mourinho. Habari nyingine, Saidi Ndemla aitwa Taifa Stars. Na habari ya mwisho kwenye ukurasa huu inasema Waziri Mwakyembe avunja BMT. Pia tukiangalizia ukurasa wa nyuma katika gazeti hili hili la Bingwa, habari za kitaifa inasema Chelsea anasa kifaa kutoka Ujerumani, Lukaku amwagia sifa Mourinho. Habari nyingine inasema inamuonesha Rooney maneno yakisema asanteni Wayne Rooney awashukuru Manchester United. Pia tunaangalia ukurasa wa 3 gazeti hili, habari inasema Everton kumfuata Samatta Ubelgiji. Habari nyingine inasema Mbeya City wamuita Faraga Mayanja. Na habari ya mwisho katika ukurasa huu wa ndani inasema Ndemla arejea kuivaa Rwanda. Habari nyingine katika ukurasa huu wa 5 katika gazeti hili la Bingwa inasema huku Lacazette kule Lukaku, mijezi ya mitoto ya Malkia inazidi kunoga. Habari nyingine inasema Mtibwa Sugar yaifuata fukwe Dar es Salaam. Na habari ya mwisho katika ukurasa huu inasema Matola apiga marufuku Mapro Lipuli. Pia tunaangazia habari ya mwisho katika ukurasa wa ndani, ukurasa wa 19, habari inasema Chelsea yataka euro milioni 60 kwa Costa. Pia tukiangazia katika gazeti la Mwanaspoti, habari kuu inazungumza inasema Okwi akizingua tu imekula kwake. Habari nyingine, mabadiliko Simba yala vichwa 15, Omoge amkataa Mrundi ambakiza Mayanja wake, adai ndiye mwenye siri za kuimaliza Yanga. Habari nyingine inasema kiungo aigomea Simba aenda zake Yanga. Habari ya mwisho katika ukurasa huu inasema vipimo vya Mbeba ajibu Yanga. Pia tunaangazia katika ukurasa wa ndani, ukurasa wa 9 katika gazeti hili la Mwanaspoti, habari inasema Mapunda ashusha kocha mzungu da. Habari nyingine, Malinzi wala hana neno kuenguliwa BMT. Habari ya mwisho katika ukurasa huu wa ndani inasema kocha ya Mayanga apanga jeshi lake. Na tukiangazia habari nyingine katika ukurasa huu wa 14 wa hii gazeti la Mwanaspoti inasema hivyo Mapunda soka letu bongo acheni tu, nimebeba sana hirizi, ndio inavyosema habari hii, na ndio nakuwa nimemaliza habari zote katika gazeti la Mwanaspoti. Tunamalizia na gazeti la Habari Leo. Kuna habari inasema BMT yametimia, Rooney na kuja da. Tuangazie pia kurasa za ndani katika gazeti hili la Habari Leo. Habari inasema Romelu atoa kauli nzito. Pia kuna habari inasema Libolo atinga robo finali, Lacazette kuichezea Arsenal wiki hii. Sundowns ya songa mbele, Zamalek yatupwa nje Afrika. Kuna habari nyingine hapa inasema Rooney aahidi kombe Everton. Na katika ukurasa huu wa 31 habari inasema kipa Taifa Stars ndiye bora COSAFA. Na hii ndo habari ya mwisho katika gazeti hili la Habari Leo. Na hapa ndo tumefikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti katika studio zetu za Shutikali TV. Pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram Shutikali_TZ, Facebook na Twitter Shutikali. Pia unaweza kusubscribe channel yetu ya YouTube Shutikali TV. Endelea kutufuatilia katika tovuti yetu www.shutkali.co.tz. Asanteni sana.